Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Chomoza TV. Karibu tena katika kipindi cha Command Your Day It Is Well, ukiwa na mimi Apostle Fausta Kapaya. Nikukaribishe sana sana sana. Leo tutajifunza kwa habari ya hofu. Hofu. Hili neno hofu ni neno dogo tu na fupi, lakini ni neno kubwa sana kwa mwanadamu. Ni neno ambalo ni fupi kwa kulitaja, lakini matokeo yake huwa ni makubwa mno likishamvaa mtu. Leo tutajifunza kwamba hofu ni utumwa. Hofu ni nini? Hofu ni utumwa. Kwa nini tunasema kwamba hofu ni utumwa? Ukisoma pale katika kile kitabu cha Warumi 8 ule mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu. Roho ya utumwa iletayo nini? Hofu. Kwa hiyo hofu siku zote ni roho ya utumwa, na siku zote roho ya hofu kama ni utumwa, kama ni, hebu tusome tena. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Hofu ni utumwa. Hofu ni roho, ni roho kamili. Na ndio maana unashangaa inaweza kumpelekesha mtu. Ukiona kitu chochote kwa binadamu kinaweza kumpelekesha mtu, ujue hiyo ni roho kamili imemuingia mtu. Kwa hiyo hofu siku zote ni roho ya mtumwa. Ni roho ambayo inakupelekesha unakuwa mtumwa wa kufanya vitu ambavyo hukutarajia kuvifanya, hukutaka kuvifanya, lakini kwa kuwa hofu tayari imeshakwisha kukuingia, inakuwa na nguvu kwenye mwili wako, maanake imezaa roho kamili ndani yake, maanake inaanza kukudrive kufanya jambo ambalo hukutegemea. Hukutegemea. Tabia za hofu. Mtu yoyote mwenye hofu lazima kuna tabia zitatokea kwa ujumla. Hofu inaleta tabia fulani ambazo hizi tabia wengi wao wanazipitia. Kwa leo tunataka tuombe Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kutambua hii hofu, kwa nini ni roho. Hofu, kumbe hofu ni utumwa. Kwa hiyo ukishaanza kuona una dalili hizi, ujue kabisa tayari kuna roho imeshakuvamia. Mwisho wa siku unakuwa mtumwa katika hiyo roho. Tabia za hofu. Tabia ya kwanza, unakuwa na wasiwasi. Unakuwa ni mtu wa wasiwasi. Unakuwa ukikaa unakuwa na wasiwasi. Yaani mtu wa wasiwasi ni mtu ambaye ana hofu hofu. Hata akiwa anafanya mambo yake anakuwa hajiamini. Anakuwa na wasiwasi kwamba labda nitafeli, labda itakuwaje. Hata anapoingia kwenye mitihani anakuwa na wasiwasi tu. Hata kama amesoma vizuri, hata kama ana maarifa mazuri juu ya hicho kitu, lakini akishaingia kwenye habari ya kukitenda kile kitu anapata wasiwasi. Anakuwa anaona kwamba hapa nitaanguka, au hapa nitarudi nyuma, au hapa nitafeli. Ukiona kwamba una hiyo chemchemu ya hii tabia, jua kabisa kuna roho ya hofu imekuingia ambayo itakuwa ni mtumwa kwako. Ndio maana unakuwa na wasiwasi, hujiamini. Ya pili, kukosa amani. Ukianza kuona kwamba unakosa amani, jua kabisa kuna hofu ndani yako imeingia. Lazima uishughulikie kabla haijazaa mbegu ambayo itakuwa ni ngumu kuitoa. Kutokuwa na amani. Kuna mtu anaweza akakupigia tu, Apostle, mbona nahisi moyo wangu hauna amani? Akiangalia uchumi uko vizuri, akiangalia ndoa yake iko vizuri, kila kitu kinachomzunguka kiko vizuri, lakini ghafla tu anashangaa anakosa amani. Huyu mtu ujue kabisa tayari amekwisha ingiwa Kuna roho imeshaimvamia ambayo ni ya hofu, ambayo inamletea utumwa wa kukosa ile amani. Maana Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe ndo anayetupa amani. Kwa hiyo ukiona mtu anakosa amani, jua kabisa kuna hofu ambayo ni roho ya kipepo imeshamuingia huyu mtu, anaanza kukosa amani. Na mtu siku zote akishakosa amani, maanake anaanza kukosa hata tumaini. Mwisho wa siku anakuwa ni mtu wa huzuni. Mwingine anaweza akalia bila sababu kwa sababu amekosa amani, hofu imemuingia ghafla. Tabia nyingine ya hofu ni kulia. Ukiona unaanza kulia kitu kidogo tu ukisikia kwenye maisha yako, au kitu kidogo tu kikishatokea kwenye maisha yako, unajikuta unalia kupitiliza, ujue kabisa kuna hofu ambayo ni roho ya utumwa imeingia. Unakuwa tu unalia, hata ka kitu kadogo unaona umeonewa, unaona kulia, unaona tayari. Mwana wa Mungu, lazima uishughulikie hiyo roho. Ukiiacha, mwisho wa siku itakuletea madhara mabaya sana kwenye maisha yako. Kutokutii. Sometimes mtu hatii kwa sababu ya roho ya hofu ndani yake. Unakuta hatii kwa habari ya neno la Mungu, bali anatii kwa habari ya watu, anatii kwa habari ya mambo ya kishetani. Kwa sababu gani? Huyu mtu tayari kuna hofu imemuingia. Kwa hiyo kuna maneno, kuna sauti ambazo anazisikia kwamba lazima unywe pombe, lazima ufanye kitu fulani, ndipo utakapokuwa na amani, ndipo utakapokuwa vizuri. Kwa hiyo anashindwa kutii neno la Mungu kwa sababu kuna hofu ambayo imemletea utumwa ndani yake, kumpelekea kufanya mambo ambayo hakutakiwa kabisa, ambayo hakustahili kuyafanya, ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya hii hofu. Kwa hiyo hofu ni kitu kibaya sana kwa mwanadamu. Hofu ni kitu ambacho hakiwezi kukupa matunda yaliyo mema. Hofu ni kitu ambacho hakiwezi kukupa jambo ambalo ni jema katika maisha yako. Mwisho wa siku hofu lazima ikuangamize kwenye mauti. Hebu tuone sasa matokeo ya hofu, mwana wa Mungu. Hofu ina matokeo yake. Tokeo la kwanza, kuchukua hatua mbaya. Siku zote mtu mwenye hofu anaweza akajikuta anachukua hatua mbaya. Hatua ipi anaweza kuchukua? Maanake huyu mtu anaweza akajikuta hata anajiangamiza mwenyewe. Anaweza akajiangamizaje? Anaweza akajiangamiza kwa kukata tamaa, kwa sababu hofu imemzidia. Yamkini labda alipima akakutwa na ukimwi, au alipima akakutwa na kansa, au alipima akakuta na kitu chochote kibaya kikamshtua moyo, hofu ikamjaa. Kwa hiyo kila akiwa anakisubiri, kila akiwa kikimwijia kwenye akili yake, akiwa anakikumbuka, hofu inamjaa. Mwisho wa siku anajikuta anachukua hatua mbaya hata ya kujiua. Na ndio maana nimekuambia hofu siku zote ni utumwa. Inakupeleka kufanya kitu ambacho hukutaka kukifanya, kwa sababu hofu inakuwa ni roho kamili, inakupelekesha kufanya jambo ambalo ni baya zaidi. Kwa hiyo huyo mtu unaweza ukakuta amepima tu, ameambiwa kwamba ana jambo fulani ambalo ni baya, mwisho wa siku hofu imemchukua, matokeo yake anaanza kuchukua hatua mbaya ya kunini. Mwingine anaweza akajikuta paka amejiua. Matokeo mengine ni kulewa. Wengine hofu inawachukulia, mwisho wa siku wanaingia tu kwenye kulewa ili hofu itoke. Mwingine kukata tamaa, mwingine kujiua, mwingine magonjwa. Hofu ikukuingia, mtu anaweza akapata presha, akapata kisukari, kwa sababu hofu imemzidia. Mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi kwa sababu ya ile hofu ambayo imeingia, ule utumwa ulioingia ndani yake unampelekesha mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye madhara, anaingia kwenye magonjwa ambayo hakustahili hata kuingia kwenye hayo madhara. Na ndio maana jambo zima la hofu likishaingia, ukishaanza kuona una dalili za hofu, anza kuipiga hiyo roho, maana ni roho kamili. Ndio maana unaona hapa katika kitabu cha Joshua, Mungu alikuwa anawasisitizia kwamba wawe hodari. Kwa nini Mungu alikuwa anawasisitizia? Maana alijua hofu ikishawaingia watapigwa. Hofu ikishawaingia tu hawa watu watapigwa na maadui zake.
Hofu ikiingia kwa mtu siku zote hatoshinda katika kila shindano analolishindia. Hatoshinda. Kwa sababu gani? Hofu ikiingia inakuwa roho kamili, inakufanya ushindwe yale yote ambayo ulikuwa unataka kuyafanya, ushindwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hakikisha unajivika ujasiri ambao unaweza kabisa kuupiga hiyo roho ya hofu kwenye maisha yako. Maana roho ya hofu imetesa watu wengi sana. Wengine wamekata tamaa, wengine wanataka paka kujinyonga, wengine hawaoni tena thamani ya maisha kwa sababu hofu imewajaa. Wengine hofu ya uchumi, anaona mbona kila siku sipati kazi, mbona kila siku mimi ni omba omba. Anajawa na hofu, anakata tamaa kabisa. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, ni wakati tu, mwisho wa siku Mungu mwenyewe atakugusa, Mungu mwenyewe atakusaidia. Acha habari za hofu, maana hofu ukishaikaribisha shetani nayo anaifanya inakuwa mazima. Ivunje hiyo roho. Kama unashindwa kuivunja, leo tutaomba kwa dakika moja tu, mwana wa Mungu. Tutaomba, tutaipiga hiyo roho ya hofu ambayo imeingia, ambayo imekuwa roho kamili kwenye mwili wako. Ndio maana huwezi kusonga mbele, kila ukikumbuka jambo fulani unakata tamaa, unalia mwenyewe, unaona ni bora ujiue. Ngoja nikwambie, siku zote huwezi ukasema kwamba unakwepa kitu fulani kwa kujiua, kwa sababu hata unapojiua hujui unapoenda, mwana wa Mungu. Kwa solution sio kujiua. Solution ni kuangalia ni jinsi gani nitakapokabiliana na hili jambo liliondolee hii hofu. Usifanye maamuzi ambayo ni mabaya eti kwa sababu tu ya hofu. Usinywe pombe. Kwanza pombe inaathiri hata mwili wako. Ndio maana mwisho wa siku unajikuta unaumwa maini, unaumwa mapafu, upo upo tu. Kwa sababu gani? Kuna hofu iliingia, ukajikuta umejikatia tamaa, umekunywa mapombe makali. Mwisho wa siku unakuwa tu haueleweki. Ngoja nikwambie, bado liko tumaini, bado yuko Mungu ambaye atakupa upendo ndani yake. Utaona sasa thamani na ile hofu itatoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ngoja tuombe dakika moja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno la leo, na kutukuza na liinua jina lako Jehova Shama. Hili neno Jehova Shama likapenye kwa kila aliyenisikiliza katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu anapitia changamoto ya hofu, ikapigwe sasa katika jina la Yesu, na ing'oa hiyo roho ya hofu, maana tumejua ni roho ambayo ni kamili inayoingia kwa mtu ili kumkatisha tamaa. Tunaivunja katika jina la Yesu, tunaing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaita ujasiri wako kutoka mbinguni, ule ule ujasiri uliowapa kina Daniel, ukawape hao watoto katika jina la Yesu. Waenende katika ujasiri wako, waenende katika uhodari wako, mwisho wa siku wakaweze kufanya kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Yote na yote na waombee amani ambayo ipitayo amani ipitayo amani zote, Jehova Shama, wakaenende vizuri katika maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa ushauri, maombi au sadaka unaweza ukatuma kwa namba 0714097056 au 0753637056. Ni mimi Apostle Fausta Kapaya. Shalom shalom, asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.